Au kuja kuchukuliwa mema yako, lahum, na wao watu. Kuffa alaika hadha, jizuie wewe na huu ulimi. La takul, usiseme, illa ma dhahara fihi maslahatun, isipokuwa jambo ambalo limedhihiri ndani yake maslaha. Warawa Tirmidhiyu, amepokea hadithi Imamu Tirmidhi, anna Muadha radhiyallahu anhu, hakika Muadhi radhi za Mungu zishukie juu yake, jalasa ila nabii, alikaa kwa Mtume alayhi salatu wassalam, juu yake ishukie rehma na amani. Faqala lahu, na akamwambia yeye sallallahu alayhi wasallama, na akamwambia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Muadhu, ewe Muadhi, ala adulluka, je nikufahamishe wewe, birasi al-amri, kwa kichwa cha mambo, kwa kichwa cha jambo katika hii dini, wa amudihi, na nguzo yake, wa dhirwati sanamihi, na kilele cha nundu yake. Ala adulluka, je nikufahamishe wewe, birasi al-amri, kwa kichwa cha amri, kwa maana amri hii ya dini, yani kwa maana kichwa cha dini hii, wa amudihi, na nguzo yake, wa dhirwati sanamihi, na kilele cha nundu yake, kwamba pale palipokuwa pana thamani zaidi. Dhirwa ni sehemu ile ya juu, ndio sisi tunaita kileleni, kilele cha nundu yake, kwa maana penye thamani kama ni ng'ombe, ile nundu ile ndio ina mafuta mazuri, nyama yake ni nzuri laini. Qala, akasema Muadhi, bala, ndiyo ya Rasulullah, nambie. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ra'sul amri alislamu, kichwa cha amri hii ya dini, yani kichwa cha dini hii, alislamu ni Uislamu. Kwa maana ikiwa Uislamu haupo, basi ndo itakuwa mtu dini yake haina kichwa. Wa amuduhu, na nguzo yake, as-salatu, ni swala. Wa dhirwatu sanamihi, na kilele cha nundu yake, kwamba huyu mtu ndo kapata pazuri kabisa, aljihadu fi sabilillahi, ni kufanya juhudi katika dini ya Mungu ili iende mbele. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha akasema Mtume juu yake shuke rehma na amani, ala ukhbiruka, je nikuambie wewe, bimilaki dhalika kullihi, kwa umiliki wa haya yote, kwamba utakuwa umeyaweka kwenye kiganja chako. Ai, maana yake ala ukhbiruka, je nikuambie wewe, biamalin, juu ya amali, yajma'u laka dhalika kullahu, itakayo yakusanya hayo yote, kwamba kheri yake ikawa iko kwenye jambo hilo. Ala ukhbiruka, je nikupe habari wewe, kwa maana nikuambie, Bimilaki dhalika kullihi, kwa umiliki wa hayo yote. Ai, maana yake, ala ukhbiruka, je nikuambie wewe, biamalin, kwa amali, yajma'u laka dhalika kullahu, itakayo yakusanya kwako wewe yote hayo. Qala Muadhu, Muadhi akasema, bala, ndiyo, niambie ya Rasulullah. Fa akhadha bilisanihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakamata ulimi wake. Waqala, na akasema, kuffa alaika hadha, jizuie na huu ulimi. Na hapa ndipo tuliposema kwamba maswahaba wengi walipewa naswaha na Mtume kama wasia kuhifadhi ulimi, na zipo hadithi nyingi tu mfano huo, tutaziona huko mbele. Kuffa alaika hadha, jizuie wewe na huu ulimi, ni hatari huu. Faqala Muadhu, Muadhi akasema, ya nabii Allahi, ewe mtume wa Mungu, awa inna lamuakhadhuna, hivyo sisi tutakwenda kuteswa siku ya Kiyama, bima natakallamu bihi, kwa haya tunaoyasema. Yani anakusudia Muadhi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lam takul, hukusema mbona, inna alladhi, hakika yale ambayo, yajma'u kulla hadhihi, yanayakusanya yote haya, alislamu, ukasema ni Uislamu, bikaramihi, kwa utukufu wake, wassalatu, na swala, lifadhilihi, kwa ubora, lifadhiliha, kwa ubora wake, waljihadu, na jihadi, liizzatihi, kwa ugumu wake au kwa utukufu wake, zote ni tafsiri zake. Wa innama, na hakika si jambo jingine, hadhartani min allisani, unanitahadharisha mimi kuhusiana na ulimi. Wa huwa saghiru, na hali ya kuwa ni mdogo huo, fi hajmihi, katika umbile lake, lakinahu kabirun, lakini huo kumbe ni mkubwa, fi jurmihi, katika makosa yake. Hii ni maana. So hadithi ni refu, lakini imefupishwa kimaelezo. Tumefahamiana? Anaposema Muadhi, ya nabii Allahi, ewe mtume wa Mungu, awa inna lamuakhadhun, hivyo sisi tutakwenda kuteswa, bima natakallamu bihi, kwa yale tuyasemayo hayo. Yani anakusudia Muadhi, ya Rasulallahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, lam takul, hukusema, inna alladhi yajma'u kulla hadhihi, hakika kile ambacho kinayakusanya yote hayo, alislamu, ni Uislamu, bikaramihi, kwa utukufu wake, wassalatu lifadliha, na swala kwa ubora wake, waljihadu liizzatihi, na jihadi kwa utukufu wake, au ukisema ugumu pia ni sawa. Wa innama, na hakika si jambo jingine, hadhartani min allisani, umenihadharisha mimi kutokana na ulimi, umenihadharisha mimi kuhusiana na ulimi. Wa huwa saghiru, na hali ya kuwa huo ni mdogo, fi hajmihi, katika umbile lake, yani sura yake unaonekana ni mdogo tu. Lakinahu kabirun, lakini huo kumbe ni mkubwa, fi jurmihi, katika madhambi yake. Faqala alayhi salatu wassalamu, Mtume juu yake shuke rehema na amani akasema, thakilatka ummuka, akukose wewe mama yako. Neno hili kwa Waarabu huwa wanalitumia wanapomstajabia mtu, wewe mwanamume mzima, nimekutegemea, ni katika masahaba wangu wenye uelewa, leo unakwenda kuuliza neno hili ati sisi tutakwenda kuteswa siku ya Kiyama kwa tuyasemayo. Mimi sikutarajia kwamba wewe Muadhi unaweza ukauliza kitu kama hicho. Mama yako anajinasibu kazaa mtoto wa kiume, na ndo wewe unakuja kuuliza swali kama hilo, wewe ndo wa kuuliza swali kama hilo. Thakilatka ummuka, kukose mamako. Dhahiri yake ni dua, Ni dua mbaya, lakini makusudio kwa wenyewe Waarabu ni juu ya mtu kuonekana si mahali pake kutenda kitendo kama kile au kusema neno kama lile, kama alivyosema Muawiya bin al-Hakam baada ya kuwa watu wanaswali anasema sema, akasema wa thukula ummiyahu, ukosefu wa mama kaniza, yani mie leo kufanya ibu hiji tuzima watu wanaswali mimi ninazungumza. Sasa Mtume akamwambia thakilatka ummuka, akukose wewe mama yako. Anahisi kazaa mtoto mwanamme nakutegemea, unakuuliza swali kama ile weye. Wa hal yakubu nnasa fi nnari, hakuna hal kwa maana ya mai Mahali hapo inaweza ikashikia ma, tumefahamiana eh? Ya ukisoma balagha tutaona huko. Wa hal yakubu nnasa, hakuna kitakachowamimina watu kwa wingi finnari, ndani ya moto wa Jahannam, ala wujuhihim, na kuangukia nyuso zao, au kala ala manakhirihim. Hapa kidogo kasahau mpokezi ni lugha gani hasa Mtume katumia, au akasema yule Mtume ala manakhirihim, juu ya kuangukia kipuapua, illa hasailu alsinatihim, isipokuwa ni mavuno ya ndimi zao. Kwa maana je, kuna kitu ambacho kitawamimina watu wengi ndani ya moto na kuangukia nyuso zao au pua zao, illa hasailu alsinatihim, kama siyo mavuno ya ndimi zao. Ukitafsiri hal kwa maana istifham, basi utamalizia hivyo, illa hasailu alsinatihim, kama siyo mavuno ya ndimi zao. Na ukisema kwa hal kwa maana ya ma, wa hal yakubu nasa, hakuna kitakachowamimina watu wengi finnari, ndani ya moto wa Jahannam, ala wujuhihim, na kuangukia nyuso zao, yani kiusouso. Au qala, au alisema yule Mtume, ala manakhirihim, juu ya kuangukia pua zao, yani tundu za pua ndo manakhiri. Au qala, au alisema yule Mtume, lugha moja wapo katumia hapa, ala manakhirihim, na kuangukia juu ya pua zao, illa hasailu alsinatihim, isipokuwa ni mavuno ya ndimi zao. Kwa sababu hii kwamba kumbe watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya ndimi, na ulimwengu wetu wa mwisho huu tunashuhudia athari hii kupitia mijadala hii. Yakae sawa maulidi kupitia mjadala, ikae sawa kunuti kupitia mjadala, ikae sawa bismillahi kupitia mjadala, haikai sawa. Tumefahamiana eh? Sababu riwaya zimetofautiana na zinakutana kuwa ni sahihi. Nani atakuwa mshindi kama sikupoteza muda tu? Itakuwa ni kuwaburura watu tu, kutukana wengine, wala faida haipatikani. Hivi sasa watu wameacha, walimu wengi wameacha kusomesha, kila mmoja kawa mkali kwa hoja, kila mmoja kawa mkali kwa radi. Una mradi nani? Kila mmoja kawa mkali kwa radi, hana mapenzi na mwenzake, kakaa tu yeye ni jogoo. Tumefahamiana eh? Wakipiga mwenzake kwa shoto, yeye kapiga kwa kulia. Sasa ndiko tuliko. Walimu wengi wameacha kusomesha, wamekwenda kwenye ikhtilafu, ambapo mmoja katika watu wema amesema kwamba iyyakum wal miraa, jitahadharini Waislamu na kukindana, kujadiliana. Fa innaha sa'atun, kwani hakika hiyo kukindana hiyo ni saa ambayo jahila biha alalimu, hata yule mwenye ilmu huwa mjinga. Naweza ukamkutia mtu anamtukana mwenzake, tumefahamiana, siji msufi siji muwahabi, ndio isaidie nini? Tumefahamiana. Mwingine anamwambia mwenzake siji nani bichwa, yani kila kitu mtu anajisemea ovyo tu, tena ni shekhe siji bwege, labda ndo amkomeshe. Humkomeshi hata siku moja, labda sheitani iwekeshazikwa.
Lakini muda wa kuwa yupo ukimtukana naye atakutukana. Na hivi sasa ndivyo tunavyokwenda, kila mmoja anapeleleza kosa la mwenzake amkosoe, tena kwenye mtandao, naye ni mtaalamu, mpaka inafikiria na yule anayemkosoa mwenzake naye anafanya nini? Anakosea. Mungu anamuonesha udhaifu wake. Angalieni humo mtaona anamchana chana mwenzake kwamba kakosea, lakini na yeye Mungu anamradi, si anamradi mwenzake, na Mungu anamradi, na yeye ulimi una nini? Unateleza. Sasa kwa hivi hatuendi kwamba mlengwa ni ikhtilafu tu, tutazifanya nini? Watu weshatunga vitabu, weshakufa, maswahaba weshazikwa, Baqii wengine utaweka sawa lipi? Kwani wenzetu hawakuyaona haya? Waliyaona, lakini waliona si kitu cha kushughulikia, kwa sababu wakati wa mjadala ni saa ambayo yule alimu anakuwa mjinga, wa biha yatlubu shaitanu zallatahu, na kwa kupitia hayo makindano sheitani ndo anakutaka ukosee na utakosea. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ulimi. Tunamalizia kwa kusema kimaana, ya Muadhu, ewe Muadhi. Maneno ya Mtume ni mafupi, ndo tunayatanua. Amepewa jawamiul kalima, neno dogo unalivuta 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 linazaa mengi. Ya Muadhu, ewe Muadhi, kama ndo unastaajabu juu ya kukuambia wewe uzuie huu ulimi, ndo utamiliki yote yale Uislamu. Tumefahamiana, utakuwa umeumiliki nini, swala na jihadi, yote itakuwa kheri, umeikusanya pamoja. Ya Muadhu, ewe Muadhi, malladhi, ni kipi ambacho yaj'alu dhahra yujladu, kinaufanya mgongo upigwe mijeledi, indama yakdhifu almuhsanati, pale ambapo mtu anapowasingizia zinaa wanawake waliohifadhika na hawana ushahidi. Ni kipi kitasababisha apigwe mikwaju kama si ulimi? Ya Muadhu, ewe Muadhi, hii ni maana eh? Malladhi yaj'alu al-insana yu'dha, ni kipi ambacho humfanya mtu audhiwe, au yusjanu, au afungwe atiwe gerezani, au yuktalu, au auliwe, au yu'khadhu maluhu, au ichukuliwe mali yake. Tujalie una kiduka hapo, askari akaja akaichukua mifuko, unafikiria ka ndo mguu umekwenda kumwashiria duka ile? Unasema umekwenda mguu pale au tumbo? Ulimi umetumika eh? Sawa. Au malladhi yaj'alu al-insana, au ni kipi kinachomfanya mtu yaghtabu, asengenye? Mtu husengenya kwa nini? Kwa kichwa. Ile kichwa kinasaidia tu, lakini ulimi ndio utakaosema. Tumefahamiana eh? Au yal'anu, au mtu alani, aapize. Tumefahamiana. Ni kitu gani kinamfanya mtu asengenye au aapize? Utaona illa bisababi hadha lisan, isipokuwa ni kwa sababu ya huu ulimi. Wa kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuhadhiru, akitahadharisha, min athari lisani, kutokana na athari ya ulimi. Wayadhkuru, na alikuwa akitaja kwa maana akisema nahu ya kwamba rubbama afsada hadha lisanu, huenda ukaharibu huu ulimi, ala alabdi, kwa mja, hasanatin, mema, kama biha laila, ambayo amesimama kwa hayo ndani ya usiku, waswama biha nahara, na akafunga kwa hayo ndani ya mchana. Kwa takdiri ya fi dharfu hizo.
Wayadhkuru, na alikuwa akitaja kwa maana akisema nahu ya kwamba rubbama afsada hadha lisanu, huenda huu ulimi ukaharibu, ala alabdi, juu ya mja, hasanatin qama biha laila, mema yale ambayo kasimama kwa hayo usiku, wasama biha nahara, na akafunga kwa hayo mchana. Hatujafika kwenye kituo eh? Tunamalizia hapo. Wa inda Tirmidhi, na kwa Imamu Tirmidhi amepokea hadithi anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama, dhukira lahu halu mraatin, ilitajwa kwake yeye hali ya mwanamke mmoja. Wa dhukira lahu, na ikatajwa kwake yeye Mtume, annaha, kwamba hakika mwanamke huyo, tusalli laila, anaswali usiku, watasumu nahara, na mchana anafunga swala za suna hizo, nafunga za suna. Ghaira annaha, isipokuwa hakika mwanamke huyo, tuudhi jiranaha bilisaniha, anamuudhi jirani wake, anawaudhi jirani zake. Kwa nini? Ulimi. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, hiya finnari, huyo ni wa motoni. Hebu angalia swala za usiku, sharaful mu'min qiyamuhu min al-laili, utukufu wa muumini ni kisimamo chake cha nini? Swala za usiku. Na funga hiyo hata iwe ni ya sunna, saumu junna, funga ni nini? Ni ngome kutokana na moto. Lakini angalia, kumuudhi jirani imetelekeza amali za mtu zote, hamna funga, hamna swala za nini usiku, mambo ambayo ni ya kawaida haya, na hizo ni sharafu ya ibada, watu wengi hawanazo, lakini mwanamke kaambiwa huyo atakuwa ni wa wapi? Motoni. Ni hadithi sahihi, hapa tumezileta kimaelezo. Walam yakul, wala hakusema Mtume, innaha tughfaru, kwamba hakika mwanamke huyo atasamehewa. Kwa nini? Bi anna laha jibalun min alhasanati, ana mijabali ya mema kwa amali hizo, funga na za suna na swala za suna usiku. Alima alayhi salatu wassalamu, alijua Mtume juu yake ishukie rehma na amani, bi khatari lisani, hatari ya ulimi, lianna salataha bainaha wa baina rabbiha, kwani hakika sala yake ni baina yake na nani? Ehe, nafunga ndio hivyo hivyo. Amma lisanuha, ama ulimi wake, farubbama shuttitat bihi usarun, huenda zikafarikishwa kwa huo koo. Tumefahamiana? Huenda zikafarikishwa, yani zikatenganishwa kwa huo ulimi koo. Wayutimati bihi atfalun, na wakafanywa mayatima kwa sababu ya huo ulimi watoto. Watulikati bihi zaujatu, na wakaachwa kwa huo ulimi wake. Anaweza kuachwa mwanamke kwa sababu ya nini? Ulimi umemshawishi mpaka anapiga vita kwa nani? Kwa mumewe. Na pengine mwanamke mwenzake amwambie, si kidume hicho we, mwambie akuache, anakunyanyasa. Mwisho anaachwa mwenzake, kamsababisha ujane, pengine mbele atafanya zina. Kuna mangapi yatapita? Sababu ni nini? Ulimi. Tunamalizia kwa kusema tafakar, fikiri, fikiria, watanabbah, nazinduka, ya akhi alkarimu, ewe ndugu yangu mtukufu, min hadhihi almar'ati, kutokana na mwanamke huyu, min hadhihi almar'ati, kwa mwanamke huyu, allati tusalli llaila, ambaye anaswali usiku, watasumu nahara, na anafunga mchana, bal watusalli luha, bali hata luha upo uwezekano anaswali, watakarau lqurana, na anasoma Qurani, walakin, lakini afsada lisanu a'malaha kullaha, ulimi umeziharibu amali zake zote. Fama dhannuka ya akhi, sasa Ikoje dhana yako ewe ndugu yangu, maa qillati a'malika, pamoja na uchache wa amali zako, wa kathrati idhaika, na wingi wa kuudhi kwako, wa ghtiyabika, na kusengenya kwako, lilmuslimina, kwa Waislamu. Fikiria we unakwenda wapi? Umefahamiana vizuri? Fikiria wewe unakwenda wapi? Usiku huswali, funga za suna hufungi, lakini kutwa unasengenya. Kama sio kwa ulimi unatumia kuandika. Fikiria wewe utakwenda wapi? Sababu huu Uislamu hauendi nusu nusu, kwa kuwa ndo unaswali tena yameisha. Tuna kitu hatari sisi. Nafahamia na Luqmanul Hakim alipewa kazi na bwana wake achinje mnyama. Akaambiwa siku ya kwanza alipochinja mnyama yule, niletee nyama nzuri yao. Akapeleka ulimi na moyo. He, nyama yote paja lile hakuleta, kaleta lini? Ulimi na moyo machichira. Akapewa siku nyingine akaambiwa niletee nyama mbaya yao, akapeleka ulimi na nini? Na moyo. Yule bwana wake akajua pana siri. Alipomuuliza akasema hivi ni vitu vya aina moja, lakini vinapoharibika kimoja kinaharibu na nini? Na chezake. Na kinapotengenea kimoja kinamtengeneza mwenzake. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.